Huwa tunasema kuwa kuna kitu ambacho mwenzako anaweza kukifanya then wewe ukakichukua na kisha ukakifanya kama ambavyo kilifanyika, ila wewe ukakifanya kwa namna kitofauti kidogo. And sometimes unakuta unaweza kukichukua kitu kabisa kama kilivyo, yani copy and paste, na hii kitu inatokea sana watu maarufu. Mfano kwenye mpira miguu unakuta mchezaji fulani ana dribbling skills zake, then kuna mchezaji mwingine wa mpira miguu kama yeye anavutiwa nazo na kuziiga. Upande wa muziki pia unakuta msanii fulani alifanya vizuri kwa some tracks way back then, newcomer anakuja kupita kwenye ngoma kama ile ile, lakini yeye anaiweka kwenye usasa zaidi. And sometimes huwa kuna kitu kinaitwa feelings, yani kufanana kwa ideas. Mfano unakuta director wa music video huyu ameweza kuipata idea fulani kisha akaitumia kwenye kazi yake, na kumbe kuna director mwingine kama yeye ameweza kuipata idea kama hiyo na akaweza kuitumia kwenye ngoma. So ikitokea ngoma hizi zote zimeweza kutoka katika nyakati tofauti, wadau pamoja na mashabiki watasema kuwa mmoja wa madirector ameweza kucopy na kupaste, though sometimes huwa inakuwa na ukweli. Same kwa producers, kukuta midundo inafanana kutokana na feelings, yani unakuta idea producer fulani imeweza kuendana na idea producer mwingine. Sasa kuna hizi picha hapa ambazo siku ya jana Alhamisi ya Juni 10 Hamisa Mobetto mrembo kutokea nchini Tanzania aliziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia mke wa msanii Bahati kutokea nchini Kenya na yeye kwenye siku hiyo hiyo aliweza kuziposti kwenye ukurasa wake. Tukianza na mke wa Bahati kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuziposti picha hizi akiwa kwenye mavazi haya kuvutia kabisa. Hii ni Indian dress. Kwanza aliweza kuweka video hii akiwa anatamba mbele ya kamera na kisha kwenye caption kama andika maneno haya: kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa basi anaweza kutoa pia, na kisha kama ameweza kuwatag waliohusika kuredesign vazi lake, na hapo mashabiki kwenye comments wakaja kumpa pongezi sana kwa jinsi alivyopendeza, na Hamisa Mobetto kama miongoni mwao. Yeye aliweza kushusha comment isemayo so beautiful, na kisha Diana Marua akaja kumjibu kwa kusema kuwa you and I both, na baada ya hapo akameweza kuposti baadhi ya picha nyingine akiwa kwenye mavazi hayo katika mapozi tofauti tofauti. On the meanwhile, kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto aliweza kuweka picha hizi, ya kwanza kuwa kwenye post hili na post ya pili ni hii video akiwa kwenye yachi na huku ngoma ya Rose ikiwa inasikika naye akijidai mbele ya kamera. Kwenye posti hii mastaa wakubwa wameweza kushusha comments zao kama Rose mwenyewe na mmiliki wa kinywaji cha Berai na pia mke wa msanii Bahati Diana Marua aliweza kucomment kwa kusema beautiful na kisha akameka emoji za love. Hamisa Mobetto kuishia hapo akaja kuweka posti hii ya tatu na Diana Marua akaja kusema this is too much na kumalizia na emoji za love. Sasa kwenye hizi posti zote tatu za Hamisa Mobetto ameweza kuwatagi Mobetto Stylish, ni duka lake mwenyewe kama watu ambao wameweza kuredesign vazi hilo. Kwenye posti ya Diana Marua na posti ya Hamisa Mobetto, mavazi yao ukiyatazama vizuri ni kama anafanana kwa kiasi kikubwa sana kimuonekano wa designing, na utofauti ni mdogo sana kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Ideas zimeweza kuendana kwa walioyatengeneza mavazi haya. So nataka uniambie kwa wawili hawa ni nani ambaye ameweza kutisha kwa vazi lake? Upande wa Hamisa Mobetto kutokea hapa nchini Tanzania na Diana Marua mke wa msanii Bahati kutokea 254 nchini Kenya. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man.